Sir Alex Ferguson alisema washambuliaji wanashinda mechi huku mabeki wanakupa mataji. Haina mjadala. Utahitaji washambuliaji wafunge mabao mengi kuliko mpinzani ili kushinda mechi, lakini utahitaji mabeki wako walinde mabao hayo yaliyofungwa yasirudi ili kukusanya pointi ambazo mwishoni zitaleta ubingwa. Ulize wana Arsenali, wanafahamu kilichowakuta msimu huu baada ya beki wao William Saliba kuwa na majeraha. Washambuliaji wao walikuwa wanafunga mabao, lakini mabeki hawakuwa wanaweza kulinda, na matokeo yake wamepoteza fursa ya kuwa mabingwa. Na imekuwa hivyo ndivyo. Kukaba kwenye soka kunaweza kuwa ni sanaa ya daraja la juu sana, licha ya kwamba imekuwa haipewi kipaumbele na mashabiki. Lakini katika soka la kisasa mabeki wanapewa thamani kubwa inayostahili kutokana na umuhimu wao, na ndiyo maana zimekuwa zikilipwa pesa nyingi sana kunasa huduma zao, pengine kuzidi hata wachezaji wa safu ya ushambuliaji. Kwenye ligi kuu ya Uingereza, Newcastle United na Manchester City kwa msimu huu zimekuwa na safu imara sana ya mabeki na matunda ya hilo yameonekana. Timu moja imebeba ubingwa na nyingine imekata tiketi ya kucheza ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao. Hata hivyo, kwenye ligi kuu ya Uingereza msimu huu kumejitokeza mabeki mmoja mmoja waliokuwa kwenye viwango bora zaidi kabisa vinavyostahili sifa. Karibu tena hapa Kabumbu Mubashara. Hivi leo nimekuandalia mabeki vigogo ambao walijionyesha na kuonyesha sanaa ya tajriba kubwa katika ligi ya EPL msimu uliopita. Beki wa kwanza ni Tyrone Mings akitokea huko Aston Villa. Tangu kocha Unai Emery alipochukua mikoba ya kuinoa makali Aston Villa, beki Tyrone Mings ameunda ukuta mgumu sana na mwenzake Ezri Konsa. Umakini wa Mings ndani ya uwanja ulifanya Aston Villa kucheza mechi 8 bila ya kuruhusu bao katika mechi zao za mwisho 18. Mings alikuwa hatari pia aliposongelea goli la timu ya wapinzani, kwa maana amekuwa tishio kwenye kufunga na kuasisti. Ni mzuri pia kwenye mipira ya juu kwa juu. Wa tisa ni Lewis Dunk akipiga huko Brighton. Ameitoa kwenye kikosi cha England. Lewis Dunk ni bonge la beki na kazi yake matata uwanjani ndiyo iliyoifanya Brighton kuwa timu ngumu kwenye ligi ya Uingereza msimu huu. Dunk ndiye mchezaji aliyepiga pasi nyingi zaidi kwenye ligi kuu ya Uingereza msimu huu, akipiga takriban pasi 3202. Amewafunika mastaa kibao kwa pasi akiwamo Rodri na Virgil van Dijk akipiga huko Liverpool. Dunk ni tishio pia akipanda mbele kushambulia mipira ya adhabu. Wanane si mwingine ila ni Trent Alexander-Arnold akipiga huko Liverpool. Hakuwa kwenye kiwango chake bora sana msimu huu, lakini kile ambacho alifanya Arnold tangu kumalizika kwa fainali za kombe la dunia ni balaa kubwa uwanjani. Beki huyo alirudisha Liverpool kwenye matumaini ya kufukuzia tiketi ya kucheza ligi kuu ya mabingwa Ulaya msimu ujao, ingawaji haikupata lakini ilijaribu, huku akichangiza ushindi wa Liverpool katika mechi 7 mfululizo. Ameasisti mara 8. Namba 7 kwenye orodha ni Pervis Estupiñán akipiga huko Brighton. Beki mwingine wa Brighton aliyepenya kwenye orodha hii ni Pervis Estupiñán ambaye amefurahia msimu wake wa kwanza kwa kucheza kwenye ubora mkubwa sana akitokea Villarreal. Estupiñán amekuwa mchezaji muhimu katika mafanikio ya Brighton msimu huu, akitamba kutokea kwenye beki wa kushoto ambapo amekuwa akishambulia kama winga vile vile. Muda wote yupo kwenye boksi la timu pinzani wakati yeye ni beki. Ruben Dias ni nambari 6 kwenye orodha akipiga huko Manchester City. Pep Guardiola amekuwa akifanya vizuri sana katika kuwabadilisha badilisha wachezaji wake ili kuhakikisha wote wanakuwa bora kutimiza malengo yao ya kubeba mataji matatu msimu huu. Hapo ni vizuri katika kuelekea kutimiza hilo, na moja ya sababu kubwa ni kuwapo kwa huduma ya beki makini kama vile Ruben Dias. Dias amecheza mechi 26 za ligi kuu ya Uingereza msimu huu na akiwa sambamba na John Stones. Hawa ni wagumu sana na hawapitiki ngo. Nambari 5 kwenye orodha ni Lisandro Martinez akipiga huko Manchester United. Wakati Lisandro Martinez alipowasili Manchester United akitokea huko Ajax majira ya kiangazi mwaka jana, mashabiki wengi sana walitia shaka. Hata Jamie Carragher alidai kwamba kimo cha beki huyo hataweza kucheza kwenye ligi kuu ya Uingereza kwenye washambuliaji wengi warefu warefu. Lakini Martinez amewanyamazisha watu kutokana na mzigo aliopiga kwenye ligi sambamba na pacha wake kwenye uwanja ambaye ni Raphael Varane. Sven Botman anapiga huko Newcastle, ni namba 4 kwenye orodha. Newcastle United ndiyo timu iliyoduaza watu wengi kwenye ligi kuu ya Uingereza msimu huu. Msimu uliopita walimaliza katika nafasi ya 11 kwenye ligi, lakini msimu huu wamekamatia tiketi ya kucheza kwenye ligi ya mabingwa Ulaya kwa maana ya kuwamo ndani ya top 4 au 4 bora. Moja ya sababu kubwa ni kuwapo kwa huduma ya beki katili Sven Botman ambaye alijiunga na timu hiyo akitokea huko Lille. Botman amekuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki mipira pia. Nambari 3 sio mwingine ila ni Luke Shaw akipiga huko Manchester United. Baada ya kuwekwa benchi na nafasi yake kuchukuliwa na Tyrell Malacia mwanzoni mwa msimu, Luke Shaw alimeza mate ya akili na kumuonyesha kocha Erik ten Hag kwamba yeye si mtu wa kukaa kwenye benchi kutokana na kile alichokifanya ndani ya uwanja. Shaw amekuwa chaguo bora la beki kwa kocha Ten Hag hadi kufikia hatua ya kutumika kama beki wakati Varane na Martinez walipokosekana. Amekuwa kwenye ubora wake mkubwa. Nambari ya pili anachukua William Saliba akichezea Arsenali. Maisha ya Arsenali yalikuwa mazuri sana hadi hapo William Saliba alipoumia. Wakati beki huyo Mfaransa alipokuwa akicheza, Arsenali ilikuwa na jeuri ya kupiga soka za kusaka ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza. Lakini baada ya kuumia kwake tu, kila kitu kilitibuka huko Emirates na Arsenali ikapoteza uongozi wake wa pointi kibao na kuitupia kwake Manchester City kwenye mbio za ubingwa, sasa wakiambulia nafasi ya pili. Kieran Trippier kwenye orodha ya leo anakuwa nambari 1 akiwa ndiye beki kisiki kabisa akipiga huko Newcastle. Trippier haina mjadala, amekuwa beki bora zaidi kwenye ligi kuu ya Uingereza msimu huu, na ndiyo maana hata jina lake limejumuishwa kwenye orodha ya wachezaji wanaowania tunzo ya wachezaji bora wa msimu kwenye ligi hiyo. Trippier alikuwa vizuri kwenye kukaba na kushambulia pia, akitokea kwenye beki wa kulia, ambapo kwa msimu huu amefunga bao 1 na kuasisti mara 7. Huduma bora kabisa kama beki. Asante sana kwa kuipenda na kuifurahia video hii na kuitazama hadi tamati. Huu ndio wakati bora sana wa kujisajili katika kituo, ili kila wakati nitakapokuwa nazindua video nyingine utapata fursa ya kuitazama ukiwa wa kwanza na hautapitwa na uhondo wowote. Jina langu ni Kaka Sam, tupatane katika video hiyo nyingine.